Naam, karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na leo basi niruhusu tuenende kwa jambo lingine tofauti hapa. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 19. Some mistari mitatu, wa kwanza, wa pili na watatu. 1 Kings chapter 19 verses 1, 2 and 3. Biblia yangu inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naam, Jezebel send a messenger kupeleka ripoti. Na baada ya kutuma messenger, huo ni mstari wa pili, eh? Baada ya kutuma yule messenger apeleke ripoti, mstari wa tatu asema hivi: naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Naam, ruhusu tufike tu pale. Kwa Kiingereza labda mstari wa tatu pia nao anasema, and when he saw that he rose and went for his life. Na kitu ambacho naangalia pale, labda ungedhani kwamba ni kuchanganyikiwa kwa mwandishi ama tusielewe alikuwa anataka kumaanisha nini, lakini wacha nikulete katika jambo ambalo nasema labda unaweza dhani kuchanganyikiwa. Sijui ushaitafakari kuhusiana na Biblia inasema vizuri kwamba Ahabu alimwambia Yezebeli habari kuhusiana na yale ambayo Eliya alikuwa amefanya na vile ambavyo alikuwa ameshughulikia manabii wote kwa upanga, alivyowaua yani. Na alivyomweleza hivyo anamwambia hey, unajua hivi aliwakata, aliwamaliza hivi na hivi. Alafu Yezebeli naye akakasirika, hasira ikamwaka. Na hasira ilipomwaka, kila alifanya alitumana, unajua alitumana ripoti kwanza, akatuma mjumbe akamwambia, enda mwambie kesho panapo saa kama hii, kama sitakuwa nimekufanyia vile ambavyo nimefanyia hao maprophets, kama sitakuwa nimekushughulikia hivyo. Yani alivyosema, sikiza, ametuma mjumbe. Mtu akutumie mjumbe akwambie endo waambie so and so, endo waambie Mandala kwamba nasema hivi na hivi. Natarajia mstari wa tatu uanze kusema ndipo Yezebeli, na mstari wa tatu, naye aliposikia mjumbe. Natarajia hivyo. Maana angalia verse yako, verse 3 kama uko kwenye Biblia. Biblia inasema naye alipoona hayo. Hata kwa Kiingereza ukisema labda Kiswahili ndio watafsiri vibaya. Kiingereza pale anasema kwamba and when he saw that. Kwa hivyo basi alipoona, when he saw, alipoona, kumaanisha kwamba it is not by mistake, it is very intentional. Si kwamba mwandishi wa kitabu hiki alikosea Kiingereza. Yani mbona usikie? Of course kuna kule, kuna vile ambavyo tuelewa. Kuna wakati ambapo unaweza ukafika mahali uambie mtu kitu cha kushangaza mpaka badala ya kusikia na masikio anasikia na mdomo iko wazi. Kwa lugha ya Greek wanasema anamaka. Ha? Kwa hivyo anamaka. Hivyo tu anafungua mdomo, anaona kwa mdomo, anasikia kwa mdomo, ameshangaa, amepata habari ambazo hakutarajia. Lakini hapa si kule kumaka. Hapa naongea kuhusiana na ile hali ya alipoyaona. Kivipi? Nataka tuelewe vizuri. Ni kwamba wakati Eliya alipokuwa anasikiza ripoti ambayo imeletwa, alimuona yule ambaye ni Yezebeli, alivisualize. Maana Yezebeli alikuwa akisema na atasema, akisema atafanya vile ambavyo atafanya, be assured. Be assured. Atachukua hatua. Kwa hivyo wakati yule mtu alikuwa anaelezea ripoti na Eliya akaona hiyo picha, akaangalia vile Yezebeli ana, vile, yani akakumbuka vile ambavyo ameshughulikia wale manabii, na akaona naye akikatwa hivyo, akajua hapa ni kubaya. Ndiposa basi ukiangalia hakupoteza muda. Katika the same verse, verse 3, Biblia inasema hivi katika huo mstari tu wa 3, naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Hakupoteza hata punje la sekunde, maana amemwambia ifikapo kesho panapo saa kama hii, kumaanisha kwamba si kwamba anangoja mpaka hiyo kesho, yani before hiyo kesho saa kama hii atakuwa amekushughulikia. Kwa hivyo any minute from now be ready. Na saa hizo si kwamba amekuja ajifiche akushughulikie, anakupa ripoti kwanza, jiandae, Akikwambia kwamba there is nothing you can do unto me, uwezi, uniwezi. Kwa hivyo akawa amemdharau ya kutosha na anamwonyesha. Na hivyo basi Eliya akavisualize, akaona, akajua hii hapa ni kubaya. Immediately hakuwa na time ya kupack vitu zake, akakanyaga kubwa kubwa, akaishia. Naam, napotafakari hivyo, alichukua hatua ya kuhepa immediately kwa sababu alivisualize. Na nikawa natafakari hivi, katika maisha haya kuna maneno unaweza ukaona, kuna vitu unaweza ukasikia, na kuna vingine itabidi uvione. Future yako inafika mahali, unafika mahali unasikia ndugu anakuambia nimepata dada fulani na visualize tukiwa na watoto naye. Yani unafika mahali unaona, si kwamba umeota, unafika mahali unaona mkiwa na watoto mmebarikiwa. Unaona wewe ndugu unatembea kwa mguu, ndio unaona ukiwa unaendesha gari. Wewe ambaye basi huna kazi, unaona kama umekaa kwa ofisi, unaita secretary wako unamwambia hebu niletee huyo mgeni ako kwa gate. Unaona ukiwa kwako nyumbani ukisema fungulia gate huyo mgeni pale. Yaani unaona ukiwa kwako, you visualize. There are things you need to see. Si kwamba lazima iwe kwa ndoto. Ni wakati, yani kule kuona ni wakati ambapo jambo limekuingia mpaka you're building castles in the air. Layman's language anasema hivyo. Unafika mahali unaona vile, kuna watu muulize tu. Ndiposa mtu mmoja alisema wachumba wanakuanga wameoana kabla waoane. Kivipi? Kwa sababu kwa mind, if they are meant to be together, kwa mind washaoana, kwa sababu wanafikiria vitu vile ambavyo watafanya, vile ambavyo watainvest, vile ambavyo wataunda joint account kama wanataka hivyo, vile ambavyo wanaanza kuona tu, wanaona na haviko, hawajaoana bado. Mpaka wengine unapata mtu ameanza kuona mpaka ako na jina la mtoto wa kwanza, Ako na jina tayari na hawajaoana. Kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba ana visualize. Wengi wetu makosa ambayo imefanya tukose kuafikia kile ambacho tunatamani ni kwamba we don't visualize. We don't think about it. We don't, there's no that image that is created in us. We don't have faith on it. Wakati una visualize, unafika mahali na kujenga imani. Wakati mmoja kuna mtu mmoja akawa mgonjwa na kidogo tu akavisualize akihudhuria harusi ya mtoto ambaye alikuwa ni mdogo sana. Na alipo visualize hivyo akasema, hey, kama nitahudhuria harusi ya huyu mtoto na bado ni mdogo, basi inamaanisha bado na miaka nyingi ya kuishi. Hiyo tu ikampa uzima. Akafika mahali akapona. Ugonjwa ukagunduliwa ni nini na alikuwa haionekani, na akapewa dawa na akapona. Hivyo tu. Kwa hivyo you need to visualize. You need to, without a vision you'll perish. Hakuna mbele. Kwa hivyo hata kiongozi kwa kampuni, you need to visualize. Where do you see that company in the next 2, 3, 5 years? Wewe kama kiongozi, mwanasiasa, you need to visualize. Where do you see this country in the next 2, 3, 4, 5, 10 years? What do you want to achieve? Wewe kama baba pale nyumbani, you need to visualize. Kwa hivyo visualize whatever. Angalia, create your picture kwa mawazo yako. Ione hata kama umefunga macho ama umefungua, ione. Na unapoiona, maandiko yanasema hivi, as a man thinketh, so is he. Kwa hivyo basi unavyo visualize na kufikiria, basi utakuwa vivyo hivyo. Tenga muda wako vizuri, kaa tu pahali, anza kutafakari kuhusiana na kile ambacho unataka kufanya. Utaanza kuona picha ikijenga kwa akili yako. You have that ability in your mind. Jipe muda. Wengi wetu hatuna muda, we are so busy tukitafuta pesa. Mungu atusaidie. Anyway, visualize whatever you want to achieve. Visualize it first. Na mwishowe mambo yatakuwa ni nywee. Ni VMM mpendwa msikilizaji, ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Tuadiane tena para majaliwa yake Mwenyezi Mungu. God bless you. Visualize whatever you want to achieve. In Jesus' name. Amen.